Aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alikuwa hawezi. Mara akagusa pindo la vazi, damu ikakomboa. Aliyesahau machungu yake akawa amepona. Aliyesahau machungu yake akawa amepona. Tabibu wa karibu, huyo ni Yesu pekee awezaye kutuponya na kuzitatua shida zetu. Tabibu wa karibu, huyo ni Yesu pekee awezaye kutuponya na kuzitatua shida zetu. Vipi kuhusu Bartimayo, yule mwombaji kipofu aliyeketi njiani akisubiri watu waje?
Yesu alipopita akamponya, mara akaona tena.
Aliyesahau machungu yake akawa amepona. Aliyesahau machungu yake akawa amepona. Tabibu wa karibu, huyo ni Yesu pekee awezaye kutuponya na kuzitatua shida zetu. Tabibu wa karibu, huyo ni Yesu pekee awezaye kutuponya na kuzitatua shida zetu. Tabibu wa karibu, huyo ni Yesu pekee awezaye kutuponya na kuzitatua shida zetu.
Tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru sana vijana kwa mwimbo. Bwana wabariki. Na ujanja ni huo, ukisikia fungu kuu basi unaleta mwimbo unaofanana na hiyo. Sio fungu linasema hiki, wewe unaleta mwana mpotevu. Nimewapongeza na kuwapa challenge. Posikia fungu kuu tu una switch na wimbo, sio uliopanga wewe. Na tu tunaheshimiana. Right. Marko sura ya 10 aya ya 50 mpaka 52 nitarudia. Kama Mchungaji Nyangusu amefundisha mafundisho makubwa mazito kama yale, mimi wanaita njia panda. Hiyo ni moja ya njia panda ya dunia hii. Watu wanatakiwa kuelewa. Sasa yeye akishafundisha hivi na baraka atakuja baadaye kwa nguvu. Mimi ngoja niguse guse tu mambo hapa.
Sema kitabu gani tunasoma? Marko Mtakatifu sura ya 10 aya ya 50 mpaka 52. Rafiki zangu wamesoma 51 na 52, basi sio mbaya. Nianzie 50. Anasema akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Aya 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya. This is my best story to tell. Huyu jamaa anaitwa Bartimayo angekuwa anaishi leo mji wowote duniani, ningefanya kila linalowezekana nikaende nimpige big up, alafu niendelee na mambo yangu. Nimesemaje? Huyu jamaa amenifurahisha sana. Pastor Jangusu, nikisoma hiyo story nakutana na mambo machache yafuatayo. Ukianza mwanzoni mwa story hiyo, inaanza kuweka time, inaweka frame of the time, wakati ambapo Mungu alipanga kumfanyia Bartimayo muujiza. Kwanza majina yake alitajwa na kujulikana kwa majina makubwa manne. Majina makubwa mangapi? Hauna vidole. Majina mangapi? Hebu muangalie jirani yako kama onyeshi vidole. Majina mangapi? Alikuwa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji kipofu. You can't mix that. Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji nani? Kipofu. Na kilichonishangaza kwenye maandiko ni nini? Yaani inatokeaje huyu jamaa anaandikwa majina yote, lakini wenzie wawe 10 wanaambiwa vipofu 10, wawe viwete wanaambiwa viwete, wawe wenye ukoma wanaitwa tu wenye ukoma. But this guy akaitwa kwa majina yake mangapi? Manne. Hii ikawapa fursa watafiti wa mambo ya Biblia kwenda kutafuta, maana wameshatajiwa jina la Bartimayo, baba mzazi wa Timayo. Ni nani? Bartimayo baba yake anaitwa Timayo. Imekaa sawa? Na watu nimebakia peke yangu. Mpo? Mko wapi? Hebu mpunge kidogo nione. Very good. Kwa hiyo mzee Timayo akafuatiliwa katika mji wa Yeriko. Unajua waligundua nini? Waligundua mzee Timayo katika mji wa Yeriko alikuwa bonge la tajiri. Kama ingekuwa Morogoro angekuwa Abudi. Kama ingekuwa Dar es Salaam angekuwa nani huyu? Bakhresa. Kama angekuwa Mwanza, Gachuma na kadhalika. Yaani bonge la tajiri. Lakini cha kushangaza, huyu tajiri ana mtoto ambaye ni kipofu, halafu anakuwa ombaomba. Ndipo nikashangaa, nikasema mbona haiko correlated, haina uhusiano, haiko na namna fulani ya mizania makini. Nikaanza kutafuta tatizo liko kwa nani, kwa baba au kwa mtoto? Break mahali fulani nilipotambua mimi nahusika sana katika mahusiano hayo, nikajikuta mimi ni mtoto. Baba yangu aliyeko mbinguni anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi si watoto wa Mungu? Sisi si watoto wa Mungu? Baba yetu ni tajiri au maskini? Ana nini na nini? Sisi je? Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa baba yetu wa mbinguni au kwetu? Tatizo ni kwetu. Hapa kuna somo makini sana la uwakili, mahali ambapo hatujagusa, mahali ambapo hatujapenyeza, tukajua siri ya urembo na sisi tukabarikiwa kama baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la pili nililojifunza kutoka kwa Bartimayo kwa story hii. Huyu jamaa bwana, hey, unajua Yesu alimpangia ya kwamba yeye atapokea muujiza wake wakati Yesu anatoka Yeriko, si wakati anaingia Yeriko. Get me right. Unajua Mungu ana ratiba ya kutufanyia muujiza sisi. Haleluya. Sisi ni kuwa waaminifu tu, ratiba ya Mungu itimie kwetu. Haleluya. Na tukisema division 1, tukisema wale wenye mnawahitaji wa darasa la Mzee Kilinda hapa, wajasiriamali, hilo darasa kwa neema ya Mungu wakipokea neno hili kwa imani, mwakani hawatakuwa kule, watakuwa kule. Mungu ana ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilikuwa natamka mtoto mapacha kwa watu ili wapate mbaraka. Binti mmoja akaniangalia kwa huzuni, sema, mchungaji, unasema mapacha, mimi hata mchumba sijapata. Kamwambia pata kwa jina la Yesu. Haleluya. Na amesha machi tayari, ameshasahau kesi yake kabisa. Mungu ana ratiba, subiri ratiba ya Bwana. Haleluya. Usikate tamaa, usipite njia ya mkato, pita njia ya kuzunguka, nenda, Bwana atakupatia mbaraka. Haleluya. Wale watakaofanya bidii katika masomo yao, physics, mathematics, biology, usiyakimbie. Even mathematics. Kuna wengine wanakimbia mathematics mpaka wanakimbia na hisabati. Usipite njia za mkato, zunguka, maana ratiba ya Mungu huijui. Punga mkono kama unanipata vizuri. Ratiba ya Bwana iko pamoja na wewe. Haleluya. Namba 3, huyu rafiki yangu Bartimayo amenifurahisha sana siku unanisikia Pasa Elias? Siku ambapo Yesu anapita ile njia akauliza, jamaa huyo ni nani? Wakamwambia ni Yesu. Nani? Yesu. Akasema kama ni Yesu, ama zake ama zangu. Nimeshasikia habari zake. Kwa nini? Mungu aliruhusu Bartimayo awe mlemavu wa kuona, lakini alimpa uwezo wa kusikia mara 6 mpaka mara 8 kwa mtu wa kawaida. Hujanielewa hilo. Tulipokuwa sekondari, unajua msidhani tumeruka madarasa. Tulikuwa sekondari. Halafu nilipokuwa sekondari, Yesu ni wa ajabu. Katika vijana waliokuwa na fujo, mimi nambari 1. Yesu anatoa watu mbali. Nini? Niwape tukio moja tu hili, maana yako mengi. Siku moja umeme umekatika. Umeme umefanyaje? Umeme umekatika, watu wote hatusomi. Lakini jamaa yetu mmoja alikuwa anaitwa Nasibu. Alikuwa mlemavu wa macho, haoni. Yeye umeme umekatika, hana habari, anafanyaje? Anasoma, maana yeye anasoma kwa kugusa. Tukaenda tukasema, Nasibu, haiwezekani wewe kusoma, sisi tumeshindwa. Ili kesho ufaulu, sisi tufeli. Tunafanya fujo na wewe usisome. Tukamfanyia fujo, baadaye akasema, jamani, jamani, acheni umeme utakapokuja nyinyi si mtasoma, mimi nitalala. Hamna. Baadaye tukasema, twenzetu. Tulikuwa hawa wanne. Tukaondoka. Tumefika mlangoni kwa domo, hamna, turudi. Staili ya kurudi sasa. Tukanyata, tukasogea mpaka tukamkuta pale alipo. Tukakuta. Baadaye akaacha. Halafu anatuuliza, jamani wasaidie nini? Tukamwambia Nasibu usutanie, unaona, unaona. Akasema hapana sioni. Tukasema unaona, umejuaje tumekuja hapa? Akasema nisikilizeni jamaa zangu, mimi sioni, ila Mungu amenipa uwezo wa kusikia.
Mliposimama hapo mliposimama, nasikia mioyo yenu inadunda. Akasema wa kwanza unadundia hapa, kweli ulikuwa wa jamaa yangu. Wa pili unadundia hapa, kweli ulikuwa wa kwangu na kweli ulikuwa unadunda. Akamalizia watatu na wanne. Mimi Mungu kweli ameninyima kuzani kuona, lakini nasikia. Ngojeni niwaambie wacha Mungu wa Bwana, Mungu anaweza akakunyima kimoja, lakini angalia alichokupa, kifanyie kwa bidii kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wanadamu wanaweza vyote? Hamna. Ukiweza kuimba utashindwa kuhubiri? Imba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kusoma uwezi biashara, soma uwe daktari ututibu. Haleluya. Angalia kitu ambacho Mungu amekujalia. Sasa Bartimayo alisikia nini kuhusiana na Yesu? Sasa umesikia sasa? Maana swala sio kusikia tu, swala umesikia nini? Bartimayo alisikia ya kwamba Yesu Bwana akimkuta kipofu anamweka mate yake chini, anatengeneza udongo, akigusa mtolee, umepona. Yesu Bwana pindo lake tu ni dawa tosha, operation haigusi. Yesu Bwana akikuta mna njaa, kuna kikapu kimoja tu, akiinua juu tu, akishuka mabaki vikapu 12. Hivi unajua hesabu hiyo? Siku nikisikia ya kwamba yuko maeneo yetu, ama zake ama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ngojeni nikwambie, kama kambi hili unajua kabisa kuna mbaraka wa Yesu, ng'ang'ania upate mbaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiuachie. Bartimayo hakukubali kuachia mbaraka kutoka kwa Yesu. Sasa alipoketi akamuuliza rafiki yake mmoja, akipita usawa wangu tu niambie. Sasa huyu rafiki yake hakujua kwa nini Bartimayo anasema ukiona Yesu amepita usawa wangu niambie. Hakujua, alikuja kujua baadaye. Kaja kumnong'oneza Bartimayo, yuko usawa wako. Bartimayo alipoambiwa Yesu yuko usawa wake, ndipo alipopaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kulikuwepo na watu wakaanza kumzuia pale, acha kelele, mkubwa anapita hapa. Walipokuwa wanamzuia, nisikilize vizuri, ndivyo alivyopaza sauti. Haleluya. Mtu asikuzuie katika mwenendo wako wa imani ukamsikiliza. Hakuna kusikiliza mtu hapa. Hapa ni kumsikiliza Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimsikia mchungaji Nyangusu akikaza pointi moja juu ya kufuata kwa makini neno la Mungu. Akakiri na kusema hata yeye usimwamini akisema kitu, maana ni vema kuamini kilichoandikwa na neno la Mungu kuliko maneno ya mtu. Punga mkono kama tunakwenda pamoja. Si bado kidogo naenda kuwaruhusu mnaenda lunch. Simnitie moyo sasa. Punga mkono kama unanitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kwenye kwaya huku nitaendelea na nyinyi na mahubiri nikiwaruhusu wao waende. Amnitie moyo sana. Tumeishia wapi pale kwa Bartimayo? Akapaza sauti, Yesu. Akanifundisha kanuni moja ya kiroho sijapata kuisahau. Kulikuwa na katoto fulani kanasoma darasa la 5. Sasa kalipoingia kanisani, mkuu wa shule ya Sabato akatangaza, Sabato ijayo Tuna sabato ya wageni. Huwa mnaita wageni au mahusiano au nini? Ya wageni. Naomba mkabadilishe, mtengeneze, mseme ni siku ya mahusiano. Kiweka wageni, watafiti wa mambo ya Kiswahili mnawabagua sana. Mkisema siku ya mahusiano, wale pia wanamiliki ibada husika. Sasa yule mkuu wa shule ya Sabato, watu wenyewe wananisikiliza au kabisa? Okay. Sasa mkuu wa shule ya Sabato akatangaza, akasema Jumamosi ijayo ni siku maalum ya wageni, siku ya mahusiano. Tutaendelea na ibada hapa ndani, lakini tukimaliza tunaenda kula wali. Unasikia tangazo hilo? Tunaenda kula nini? Ngojeni niwaambieni, enzi hizo enzi zetu hizo, kula wali ilikuwa mara mbili kwa mwaka. Usipokula Pasaka, ngojea Christmas. Hapo katikati wali ukitangazwa ni tangazo muhimu, hujapata kuona. Halafu Mwenyezi Mungu akawajalia wazazi wakapika, mama akaambiwa pika mchele watoto wale leo, hamna sio Christmas wala Pasaka. Nakwambia unaacha wali unapikwa, ukienda unacheza na wenzio, unaanza kuimba tu kuna wali. Waulize tu wapi? Kuna wali wapi? Nyumbani kwetu. Wewe watakuheshimu. Aka kajamaa kalipotangaziwa kanisani kwao kwamba kuna wali, Jumamosi ijayo kuna wali, wakaenda mpilani wanacheza na rafiki yake mmoja, akamwambia bana, huyo rafiki yake sio mshiriki, akamwambia bana, njoo kanisani kwetu. Akauliza kuna nini? Baada tu ya ibada kuna wali. Acha utani. Sema takuja. Wakakubaliana vizuri, siku ya Jumamosi ikafika, kakavalia vizuri na rafiki yake akavalia vizuri, wakaongozana kwenda kanisani. Wamefika kanisani bwana, nyimbo za kwa darasa la watoto zilikuwa nzuri. Aka kajamaa kakasema, bwana nakushukuru sana, huu wali ni mtamu kuliko wali. Nimesemaje? Kuanzia leo mimi msabato. Haleluya. Wali ulipopita hata akakufurahia, kalifurahia nyimbo, mafundisho. Kakasema hapa nilikuwa nakosa siku zote. Kakarudi nyumbani bwana. Kakafika kamkuta baba yake ameketi, baba hakujua jamaa ameenda wapi. Kakamwambia baba, kwa taarifa yako. Kanasemaje? Mimi siku hizi msabato. We mzee akaja juu, takutandika nikumalize. Kakasema ukinitandika unimalize unibakize, habari ndiyo hiyo. Yule mzee akasema achana na kelele za huyo mtoto, atasahau tu. Jumamosi ijayo atasahau, mambo yataisha. We Jumamosi nyingine ilipofika mapema, kameamka, kamevalia vizuri, kana fit, kakapita sebleni, akakota kuondoka kutomwaga babake. Baba, mimi ndio time. Akauliza time ya nini? Naenda kanisani kwetu. We mtoto, we mtoto we. Ambia nishakwambia mimi. Mzee akanyanyuka kwenye kiti, akaja akasimama mlangoni. Apiti mtu hapa. Kijamaa kikasema napita hapo hapo. Kumbuka kanuni nayoitolea fafanuzi. Bartimayo alipozuiliwa kumwita Yesu eti unapiga kelele, ndipo alipopaza sauti zaidi. Principle gani? Persistence katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to persist. Ndipo kajamaa kakamwambia nitapita hapo hapo. Unajua aka kajamaa kalifanya, unajua wacheza mpira wao wanafanya dhambi kubwa hizi. Kama wapo hapa waanze kuungama kabla hawajaingia uwanjani. Dhambi ya kwanza kusema uongo. Wakati anapiga chenga, anamtishia jamaa yake kwamba anapita huku, jamaa akiziba, jamaa anapita huku. Huo ni uongo wa mchana kabisa, tena kweupe.
Alafu dhambi namba 2 ya wacheza mpira ni kuvunja ile wanaita golden rule ya Biblia. Golden rule ya Biblia inasema mtendee jirani yako kile unachotamani kutendewa wewe. Kwa hiyo ungecheza mpira Kikristo, unajifunga wewe goli, alafu jirani ashangilie, wewe ulie. Bwana. Kajamaa kakamchezea baba yake ngoma moja ile ya kwanza ile, kakamtisha mzee kama kanapita kulia, mzee akaziba kulia bwana. Kajamaa kakapita kushoto, piu, mbio kanisani, baba nyuma, mtoto mbele, baba nyuma, mtoto mbele. Ila nataka kakamata, kakaingia kanisani, kakakaa viti vya mbele, alafu mzee anatweta akakaa viti vya nyuma. Bwana mkuu wa shule ya Sabato siye katokeaje? Anauliza nani amekuja na mgeni? Kajamaa kakanyosha mkono. Na kenyewe kamekuja na mgeni. Maana mkuu wa shule ya Sabato hakuuliza mmekujaje, akasema aliyekuja na mgeni. Katoto kakapita mbele, kakapewa zawadi ya kitabu cha Sabato ya kweli. Baba yake naye akaulizwa kupita mbele, akapewa kitabu cha Vita Kuu, kina cha zamani sana, kina upanga. Walikuja maadui wakarudi nyumbani marafiki. Aliyekuwa anatupatia story ni mzee wa kanisa ambaye aliokolewa na kijana wake kwa kukimbizana hivyo kuja kanisani. Kama yule mtoto asingepersist kwenda kanisani pamoja na vikwazo vyote hivyo, je, huyu mzee angaliokolewa? Mara nyingi tunatishwa na vitisho vidogo and then tuna compromise katika maisha ya kiroho. Kucompromise ni kukubaliana na hali halisi. Ona sasa kuna mvua, ndaendaje kanisani? Ona kuna hiki. Yaani kisingizio kidogo tu wewe umeshakata tamaa. Kisingizio tunahitajika kuwa na roho ya Bartimayo, wanakuzuia, unapiga kelele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 4. Bartimayo amenifundisha somo moja kubwa sana. Yesu akasimama akawaambia mwiteni. Wakampatia habari, inuka anakuita, maana sauti yako haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, Bartimayo akachukua vazi lake alilokuwa amelivaa akalirusha mbali, akaruka akamwendea Yesu. Kanuni gani ya kiroho tunaipata hapa? Ngojeni nikwambie, ili muujiza utokee katika maisha yako lazima utupe mbali maisha ya dhambi. Ruka mwendee Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza utatokea. Bartimayo akatupa vazi lake. Si kwamba alikuwa na thamani, lile vazi ndio alikuwa anajifunika usiku akilala kwenye kona za nyumba. Hilo vazi ndio alikuwa anajifunga mchana kama nini wanaita aina fulani ya kikoi ili kuendeza maisha. Lakini alipoona tu hili litamchelewesha kwenda kwa Yesu, akalirusha mbali. Ikiwa kuna maisha yanambetray Yesu, yanabetray Ukristo wako, ni kurusha mbali kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wako uso kwa uso na Yesu. Nisikilize. Yesu tu akamuuliza swali moja kwenye fungu kuu, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe mbele za Yesu, ungetaka akufanyie nini? Kilio chako kwa Yesu ni nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Halafu hicho ulichokichagua Yesu akufanyie ni kweli ni chenyewe? Fyangu mmoja alinipa histori hii, ni ya mwisho, twende tukale. Mnaonaje? Au tuiache? Naam? Mbona wanaojibu wangapi wanasema tuiache? Wangapi wanasema tuimalizie? Very good. Sasa rafiki yangu mmoja alinisimulia habari za mtu mmoja anaitwa Jomo Kenyatta. Mnamfahamu? Rais wa kwanza kabisa wa Kenya. Yule mzee yule. Yule mzee sawasawa na akina Mwalimu Nyerere Tanzania ni watu wa kwanza kwanza kugombea uhuru. Na wakoloni walikuwa wakiona mtu mjanja mjanja hivi wanamtisha na kumweka magereza. Nelson Mandela walimfanyia hivyo hivyo.
Kule nani Kwame Nkrumah naye wakamfanyia hivyo hivyo, na mahali pengi, hata Tanzania pia Mwalimu Nyerere wakamtikisa kidogo, lakini wakamwacha. Sasa Jomo Kenyatta naye ilikuwa hivyo hivyo, yeye na rafiki yake mmoja anaitwa Kidole. Nani? Sasa wakatishwa, wakaingizwa magereza, wameishi mle ndani wakitiana moyo. Walikuwa marafiki magereza hujapata kuona. Wote walikuwa na kusudio moja. Baadaye wakaachiwa. Walipoachiwa, Jomo Kenyatta akarudi Nairobi. Yule Kidole kwa sababu alitishwa, akaenda kijijini kwao, wanaita ushago. Mbali. Siku ya siku bwana, rais sasa Jomo Kenyatta ameshakuwa rais, anazunguka huku na kule. Hamadi akatokea kijijini kwao Kidole bwana. Sasa anahutubia kwenye ukumbi na kwenye stage namna hii, askari wamezunguka huku na huku, huku na huku. Sasa Kidole akajua rafiki yake Jomo ndio anayehudumu hapo, anayeweka hotuba ya kiserikali na ni rais. Akapenya, akawapita askari, akasimama kwenye kona, akaanza kumuita jamaa yake Jomo. Rais ila anaitwa na rafiki yake. Rais anaangalia hii sauti inatoka wapi? Mara askari wakamdaka Kidole, wakaenda wakamficha huko. Sijui akawatorokaje, akatokea upande wa pili. Safari hii hakujificha kumuita Jomo pale, akatokea hapo mbele akaita Jomo. Ndipo mzee Jomo Kenyatta akamuona, akaruka, akaenda wakakumbatiana. Ah, Kidole, ah Jomo, ah Kidole, za siku nyingi safi. Hey, Kidole anampongeza rafiki yake, bwana nakupongeza sana, umeshakuwa rais. Ambaye hey, mimi saizi ni rais wa Kenya. Swali, Jomo anamuuliza Kidole, unajua mimi sasa ni rais, halafu rafiki yangu wewe umekuwa rafiki yangu muda mrefu sana, tumekuwa ipo magereza pamoja mpaka tumetoka pamoja kwa ajili ya kugombea nani uhuru wa nchi hii, unataka nikufanyie nini? Umesikia swali hilo? Swali makini kabisa. Sikiliza alichojibu Kidole. Akaambia, bwana Jomo, mimi nakupongeza hata hivyo. Sasa nimekuulizaje? Unataka nikufanyie nini? Kidole akasema, mi nipe pakti ya sigara niende zangu. Naam. Ndipo washauri wa mheshimiwa rais, askari na nini wakaja akamwambia, mheshimiwa rais, huyu amechanganyikiwa, mwache tumzungushe hapo nyuma tumweke mambo sawa, akili inaweza kukaa vizuri, akachagua kitu kizuri. Mzee Jomo akasema sawa, mpelekeni huko. Wakazunguka naye huko nyuma, wakaambia nani wewe Kidole wewe, hizi bahati watu hawazipati, huyu ni mheshimiwa rais, ukitaka chochote atakupatia, hata kujengee flati moja kubwa hapa uweke wapangaji, maisha sasa kwako ni super. Sema hicho. Sawa jamaa, nyinyi acheni basi nikamwambie. Wakamrudisha. Uko sawa, uko sawa Kidole? Ambia, Jomo niko sawa. Unataka nikufanyie nini? Bwana mimi wananizingua tu, mimi nipe pakiti yangu ya sigara niondoke zangu. Yaani ngoja nikwambie, wakati mwingi tunaweza tukamcheka Kidole eti mbele ya Jomo Kenyatta ameshindwa kuchagua kitu sahihi. Hivyo ndivyo tulivyo sisi tunavyokuwa mbele za Mungu wetu. Mungu wetu ana uwezo wa kila kitu, lakini mara nyingi tunauliza vitu kwa uweza wa akili zetu, sio kitu sahihi. Lakini hapa kuna Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, yeye alijua hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akachagua ufunguo, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana masuala ya uchumi, masuala ya designing, masuala ya dini yatatoka kwenye kuona.
Kuona ni ufunguzi wa jambo. Na laiti kama katika mkutano huu tukitambua hitaji letu la upofu wa mambo ya kiroho, ya kwamba Mungu atusaidie tuondokane na upofu wa mambo ya kiroho, tuchague kuona kiroho, tutakuwa washindi na mambo yote yatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu asante kwa kuniruhusu kuja kuchagua kitu nachotamani kifanyike? Unataka Yesu akufanyie nini? Kama una jambo ambalo unataka Yesu akufanyie, simama. Maana Mchungaji Baraka sasa zamu yake anakuja kutuombea ombi la mbaraka mkubwa kwa kitu tunachotamani. Je, una kitu ambacho unatamani Yesu akufanyie? Una kitu unatamani Yesu akufanyie? Sogea, sogea mbele, maana Mchungaji Baraka anakuja kukuombea. Wale vijana wetu wa form 4 na form 2 bado tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunawaombea baraka za Bwana. Lakini wale wanaokwenda kubatizwa, sehemu yenu ni sehemu hii hapa. Ninyi Mchungaji Baraka atawaombea ombi la ziada. Pandeni, pandeni hapa. Asanteni sana wanangu wanaokwenda kubatizwa, wale waliokwisha kutoka na wale wanaojiunga nao kwa ajili ya ubatizo wa siku ya kesho kutwa. Pandeni hapa, Mchungaji Baraka anakwenda kuomba kwa ajili yenu. Wale vijana wa form 4 na wa form 2 ambao wanatamani Yesu awafanyie muujiza wa kuona na kumbukumbu zao zikafunguke, Mchungaji Baraka atakwenda kuomba. Na kilele cha maombi ya kuwaombea siku ya Sabato, tuna program maalum ya kuwaombea vijana wa form 2 na wa form 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atawabarikini wale wanaokwenda kubatizwa. Hata kama leo ndo umeamua kuwa na timu, kuungana na timu ya kubatizwa, njoo. Usikate tamaa kubakia kule chini. Tembea, njoo huko. Ndiyo, una jambo ambalo unataka Yesu akufanyie na Bwana atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mchungaji Baraka anakwenda kuomba kwa ajili yako. Kabla hajaomba, naomba nikukumbushe vitu vichache. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo mkubwa ambao hujapata kutokea. Usije ukakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maamuzi, uwe miongoni mwa watu watakao hudhuria au kuwemo kwenye historia hiyo kubwa ya ubatizo mkubwa siku ya Ijumaa. Lakini kesho Alhamisi, ibada ya jioni, Yesu anatamani kupokea sadaka yako ya vitu. Maana sadaka yako ya fedha weka kwenye bahasha yako, tutaipokea saa ya ibada, saa ya ibada siku ya Sabato. Kesho Ijumaa, specially kwa ajili ya kupokea sadaka ya kitu. Kitu, nikisema kitu, kuna mwingine ameshaona kaunta buku mpya pale, ilikuwa itumie kwa matumizi yake, anataka kumjaribia Mungu. Kuna peni, kuna sabuni, kuna tishu, yani kitu. Tengeneza roho ya kutoa kila ambacho unacho. Kuna mwingine ataleta t-shirt yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana amemwambia hii nampelekea Bwana, na Mungu atakubariki sana kesho jioni. Lakini asubuhi ya leo pokea mbaraka, maana Yesu yuko mbele yako na atakupatia hitaji lako. Wangapi wanasema Yesu kwa mara nyingine asante kunipatia hiki ambacho nimekuwa nikikitazamia muda mrefu? Na mchungaji anapokwenda kuomba anamshukuru Mungu kwa sababu ameshakupatia, na Bwana akubariki sana.
Tukiwa tumefumba macho tuombe. Baba mwema wa mbinguni, mchana wa leo mkutano huu umesimama hapa kwa sababu ndani ya mioyo yao wamekubali kwamba wanahitaji kama Bartimayo kipofu, ya kwamba yako mambo katika maisha yao yanahitajika yakabidhiwe kwako. Na ndiyo maana tumekubaliana kwa kutembea mbele baada ya kusikia sauti yako ikituita katika makundi yetu mbalimbali. Wako ambao wametembea kwa sababu wamegundua wanataka wafanye mapatano nawe kwa ubatizo, na hivyo wako hapa mbele wakitoa maisha yao kwako. Nami nawaombea mchana wa leo ya kwamba Wewe unayepokea watoto wako wanaporudi, wapokee, maana wamejitoa kwako. Lakini Mungu mwema, katika kundi hili wako watu ambao wamegundua kama Bartimayo ya kwamba huenda umepita hapa, na wanagundua ya kwamba wanahitaji kupita kwako katika mkutano huu wa makambi, watoke wamebarikiwa, watoke wamefaulu. Tunatangaza mchana wa leo ya kwamba acha watu wako sasa wabarikiwe. Wale waliokuja hapo wakitamani kupata Division 1 na Division 1 peke yake, tunawatangazia kwamba kwa sababu Mungu amewaita, acha wabarikiwe. Lakini wako wengine kati yetu hapa wana mambo yao moyoni, wanasema Yesu, tumekuja kwako, tunaomba utusikie. Nagundua kwamba wewe ni Mungu mwema sana kwetu. Naomba uwasikie watoto wako wanapokuomba, watendee kwa kadri ya mapenzi yako, wapatie hitaji la moyo wako, kama mtumishi wako walivyomtuma kusema, wako tayari kupokea, ndio maana wamesogea mbele. Tunawatangazia baraka zako zikaambatane pamoja nao. Mkutano wote huu tunaukabidhi mikononi mwako, neema yako ikawafunike watoto wako, wapatie mahitaji yao kama wakuombavyo, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina.